Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekabidhi nyumba 109 kwa waathiriwa maafa ya maporomoko ya tope yaliyotokea Desemba mwaka jana wilayani Hanang' mkoani Manyara. Akizungumza baada ya kukabidhi na kuzindua nyumba hizo zilizojengwa katika kitongoji cha Wareti wilaya ya Hanang' mkoa wa Manyara, Waziri Mkuu amesema kuwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anawapa pole waathirika wote na amesisitiza kuwa serikali itasaidia ili waendelee na maisha yao kama ilivyokuwa awali. Amesema kuwa ujenzi wa nyumba 73 kati ya 109 umegharamiwa na serikali kuu na kujengwa na shirika la uzalishaji mali Jeshi la Kujenga Taifa SUMA JKT. Nyumba nyingine 35 zimejengwa na shirika la Msalaba Mwekundu Tanzania, ili hali nyumba moja imejengwa na Umoja wa Wanawake Chama cha Mapinduzi Taifa UWT. Ameongeza kuwa Rais Samia alitoa kiasi cha shilingi bilioni 1.38 kwa ajili ya kuweka huduma za kijamii ikiwemo umeme, maji na barabara za uhakika, lengo likiwa ni kuhakikisha kuwa kila nyumba inafikiwa na huduma hizo. Wakati huo huo, Waziri Mkuu amewaagiza viongozi wa halmashauri ya wilaya ya Hanang' waratibu wa zoezi la ugawaji wa viwanja vya ziada vilivyopo katika eneo hilo ili kuendeleza eneo hilo. Kwa upande wake, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na uratibu, William Lukuvi amemshukuru Rais Samia kwa miongozo na maono na fikra thabiti ya namna ya kukabiliana na kurejesha hali wakati iliyotokea maporomoko ya tope wilayani Hanang'. Akizungumza kwa niaba ya wananchi wengine waliokabidhiwa nyumba, Kizito Joakim ametoa shukrani kwa Rais Samia kwa kazi kubwa aliyoifanya tangu kutokea kwa janga hilo mpaka sasa wanapokabidhiwa nyumba hizo.